Tumekaa sana sana kwa maswali moja mbili, lakini yale maneno ambayo inahusu Wakenya hasa bei, gharama ya maisha, hatukupata nafasi ya kujadiliana.
Lakini natumai kwa waandalizi wametoa fursa hii kwamba mdahalo mwingine ambao utakuwa juma lijalo, pengine nafasi hiyo itatokea. Lakini pengine kwa kifupi, kwa wale ambao hawajakata shauri jinsi watakavyopiga kura tarehe 9 Agosti, je, unahisi kwamba umewafikia na kuwapa fikra?
Nafikiri Wakenya wengi sana wameweza kunisikiza kinaga ubaga, na nimepata nafasi nzuri kueleza hao mpango wetu ya kwamba katika Kenya Kwanza tunaweka sana maanani mabadiliko ya kiuchumi, na Wakenya nikiwasikiza pahali pote nitatembea katika Jamhuri la Kenya, masuala ya kiuchumi ndio yanatatiza Wakenya na ndio wanataka suluhisho. Nimeweza kuelezea, lakini kwa kifupi kama ningepata nafasi ya kutosha, tuko na mpango mzuri sana ambaye tungepata nafasi ya kueleza Wakenya, lakini hakuna shida kwa sababu tunaendelea na mikutano. Kesho nitakuwa Murang'a, niko na mikutano 7. Kesho kutwa nitakuwa pande ya Nyandarua. Tutaendelea kueleza Wakenya na tutapata nafasi ya kukutana na hawa na kueleza yale ambayo tumewapangia.
Naam, asante sana mheshimiwa, pamoja na familia yako na wote mliokuja, asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi.